Fungua Biblia zetu Luka mlango wa pili, nitaanza kusoma mstari wa 41. Sikilizeni vizuri, ni kuhusu Yesu alipoamua kubaki huko Yerusalemu, si kucheza na watoto wengine, alijua. Tusikie neno la Mungu. Kila mwaka Yosefu na Maria mama yake Yesu walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya siku ya Pasaka. Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12, walipanda kwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilivyokuwa desturi. Baada ya sikukuu kumalizika, wakati Yusufu na Maria mama yake walipokuwa wakirudi nyumbani, Yesu alibaki Yerusalemu, lakini hawakutambua. Wao wakidhani kuwa yuko miongoni mwa wasafiri, walienda mwendo wa kutwa mzima. Ndipo wakaanza kumtafuta miongoni mwa jamaa zao na marafiki. Walipomkosa, walirudi Yerusalemu ili kumtafuta. Baada ya siku tatu wakamkuta ndani ya hekalu akiwa ameketi katikati ya walimu wa sheria akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Wote waliomsikia walistaajabishwa kwa uwezo wake mkubwa wa kuelewa na majibu aliyoyatoa. Yusufu na Maria mama yake walipomwona walishangaa. Mama yake akamuuliza, mwanangu, mbona umetufanyia hivi? Tazama, mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta kwa wasiwasi mkubwa kila mahali. Sikiliza vile Yesu alisema. Yesu akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamukujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu, ama kazi ya baba yangu? Lakini wao hawakuelewa maana ya lile alilowaambia. Ndipo akashuka pamoja nao hadi Nazareti, naye alikuwa mtii kwao. Lakini mama yake kayaweka moyoni mwake mambo hayo yote. Naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, kama wewe haukuingilia kati maishani mwetu, haswa mimi, hakuna mmoja wetu angekuwa hapa akisema Mungu ni Baba na Yesu ni Mwokozi na Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anafanya kazi mioyoni mwetu na anatumia neno lako ili kuleta uzima mioyoni ya wale ambao wanasikia hiyo neno. Hakuna mmoja angegundua hiyo siri, na ni neema. Na tunaomba wale ambao hawamjui Yesu, wanatangatanga hapa na pale, hata wanakuja kanisani na hawamjui Yesu, hawajui kweli Ukristo wa kweli, wokovu hawajui, waje mara ya pili. Tunaomba hata saa hii kupitia kwa neno lako wafungue mioyo yao migumu, walete kwa Kristo, wapatie maisha mapya, waanze kuabudu Mungu Baba kupitia kwa Kristo na kujua kweli siku moja wataingia mbinguni na kuishi na wewe milele. Lakini wale ambao wanakataa na kuendelea katika dhambi watakufa katika dhambi zao, wataingia motoni hata milele. Na si mapenzi ya Mungu watu waangamie. Hiyo ndio sababu alimtuma Kristo katika ulimwengu huu, ili yeyote atamwamini asipotee, lakini hawe na uzima wa milele bila malipo. Hiyo ndio habari njema siku ya leo. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Unajua, wakati ya mwaka unaanza kama leo, watu wengi wanaapa, leo si nitaacha kupika bibi yangu, nitaacha kusema maovu, wanasema nitaacha pombe. Si kweli watu wanaapa, lakini siku mbili ama tatu wanarudia, kwa sababu hawajui lazima wanyime, wajitoe. Hiyo ni nguvu za ulimwengu, huwezi kufua dafu.
Na pia kuna Wakristo wale ambao wamejua Yesu ndio wanasema kutoka siku ya leo, mwaka mpya, nitaanza kusoma Biblia na kuja kanisani mapema. Lakini ni lazima kumbuke wasipojitii nyima na kuwa na nidhamu na kusema kweli. Mungu awasaidie. Hakuna mmoja anaweza kuendelea, lakini tunajua Mungu mwenyewe anaweza. Naendanga mahali kwingi, katika mahali ambao tunafanya kazi, naonanga watu wakiandika maono, vision and mission, okay? Wakisema kwa mfano, ikiwa ni hospitali, hiyo hospitali tunataka tuwe kama namba moja katika ulimwengu, hiyo hospitali tuwe namba moja na tupatie watu huduma wa kifahari. Wanaandika pale yale. Na unajua si vibaya kusema maono na yale unataka kufanya. Hata Wakristo, hata kanisa tunaweza kuamua hata siku leo tunataka tuwe kama nani na tufanye nini. Hiyo ndio sababu nataka kuzungumza kuhusu kile sisi ikiwa tunampenda Yesu tuamue siku ya mwaka mpya tuwe kama nani, na si mwingine ni Yesu. Kwa hivyo nataka tukumbuke siku ya leo, kitu cha kwanza, ikiwa nataka kuapa, Mungu anataka sisi wote ikiwa tumezaliwa katika ulimwengu huu na haswa ikiwa tumeokolewa, tufanishwe tuwe kama Kristo, na yeye Kristo mwenyewe awe ni ndugu wa kwanza, na sisi wote ni ndugu na dada wa Kristo. Tuwape yale. Angalia kitabu cha Waroma mlango wa 8. Kitu cha kwanza, ikiwa nataka kuapa, kutoa ahadi na ushike ahadi ambayo inalingana na mapenzi ya Mungu. Mungu anajibu zile sali ambazo zinaambatana na mapenzi yake. Mapenzi yake ni tufanane na Yesu Kristo. Yeye hawe ni ndugu wa kwanza na sisi ni dada na ndugu zake. Angalia Warumi 8, hiyo naangalia tuwe kama Yesu. Kama hospitali ya Kenyatta nasema iwe kama ya kupatiana huduma ya kifahari. Angalia Warumi 8 dakika 29, anasema hiki: maana wale Mungu aliwajua tangu mwanzo, pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe yeye, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na unajua hapa ukiangalia mstari wa kwanza huo mlango wa 8, Paulo alikuwa anawaandikia wale ambao walimwamini Yesu, ambao hawakuwa na hukumu juu yao, walikuwa wamevuka kifo kuingia katika uzima. Angalia mstari wa kwanza, anasema hiki, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Na anaonyesha wanaenda namna gani wale ambao hawaenendi kwa kufuata miili bali kufuata roho. Wale ambao wameokoka asubuhi ya leo wakumbuke hapa hakuna hukumu juu yao kutoka kwa Mungu. Wakifa saa hii wataenda mbinguni. Lakini huu mstari wa 29 nawaambia wale ambao Mungu mwenyewe aliwajua tangu mwanzo, aliwachagua ili wafananishwe kama Yesu Kristo, yeye awe ni ndugu mkuu. Turudi hapa Warumi 8:29. Maana wale aliwajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanae. Mwanae. Kama nimesema, ukijua mapenzi ya Mungu na uombe kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu atajibu. Na kwa sababu mapenzi ya Mungu ni sisi tuwe kama Yesu, tufananishe kama Yesu. Ikiwa umeokoka siku ya leo, Jihesabu ni ndugu wa Yesu na ni dada wa Yesu, kwa sababu hapa anasema wale Mungu mwenyewe aliwajua, aliwachagua kufanya nini? Wapate kufanana na Kristo, yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni wa ndugu wengi. Na ukisoma katika kitabu cha Waebrania, unaona kitabu cha Waebrania hapo mwanzo, hapo Mungu anaonyesha Yesu Kristo ni mkuu kushinda malaika, kwa sababu watu walifikiria malaika ni wakuu. Warumi inaonyesha Yesu Kristo mwenyewe yule ambao tunaamrisha tufanane na yeye, awe ndugu yetu. Hata Yesu mwenyewe aoni aibu kutuita ndugu, aoni aibu. Angalia Waebrania mlango wa kwanza. Naonyesha tuombe Mungu tufanane na Yesu, Yesu awe ndio ndugu yetu. Hiyo ni hapo ya asubuhi ya leo. Ikiwa unataka huu mwaka kuwa na maono, vision. Angalia anasema hiki Waebrania 2. Yesu aoni aibu kuita wale ambao ndugu zake. Ako pale. Angalia Waebrania 2, nataka mstari ya 11, lakini nianzie 10. Yesu alikuja kufanya sisi tuwe watakatifu kubalika na Mungu. Angalia hiyo Warumi 2, Waebrania 2 mstari ya 10. Yesu mwenyewe ili kuwaleta wana wengi katika utukufu, ilimpendeza Mungu kwa ajili yake Yesu, na kwa kupitia yeye Yesu kila kitu kilichopo kumkamilisha mwanzilishi wa wokovu wao kwa njia ya mateso Yesu. 11, yeye awafanyaye watu kuwa watakatifu na wale ambao hufanywa watakatifu wote kutoka katika jamaa moja, huyo Yesu aoni aibu kuwaita ndugu zake. Angalia pale chini anasema, yeye husema, nitaitangaza jina lako kwa ndugu zangu, mbele ya kusanyiko nitaimba sifa sana. Yesu mwenyewe asubuhi ya leo ukiamua na kuomba Mungu ufananishwe na Kristo, aoni aibu kwako. Ndio anasema, alikuwa anatangaza hata saa hii anajua wale ambao wanajikabidhi kwake, aoni aibu sisi kuitwa ndugu zake, na Mungu pia aoni aibu Mungu kuitwa Mungu wao. Mungu haoni aibu yeye mwenyewe kuitwa Mungu wao. Angalia Waebrania hiyo 11, nataka mstari wa 16. Naonyesha ikiwa kina kitu ambacho tuape siku ya leo na mwaka mzima, tuombe Mungu tuwe kama Kristo, awe ndugu yetu wa kwanza, aoni aibu, na Mungu mwenyewe aoni aibu yeye mwenyewe mwenyewe kujiita Mungu wao. Hiyo Waebrania nataka 11, nataka hiyo mstari ya 16. Tuanzie 15. Naonyesha hata Mungu mwenyewe aoni aibu kusema yeye ni Mungu wetu. 16, 15. Kwa kweli kama wangekuwa hapa anazungumzia wale ambao walitembea na imani. Hiyo mlango 11 inaonyesha watu ambao walikuwa na imani. Kweli hiyo ni kweli, Na wao walikufa na imani, hawakufikia ile ahadi, lakini anaonyesha wao kweli walimia Mungu. Naanza 15 nasema, kwa kweli kama wangekuwa wanafikiri kuhusu nchi walioiacha, wangalipata nafasi ya kurudi kwao. Au watu ambao walitembea na imani hawakufikiria kurudi mahali ulitoka. Ukiokolewa usikufikiria kule ulitoka. Ukiacha mstari 16, Mungu mwenyewe aoni aibu. Angalia 16. Lakini badala yake wanatamani nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao, kwa kuwa amekwisha kuandaa nchi kwa ajili yao. Siku ya leo, ikiwa unamjua Yesu, unaweza kumwambia Yesu, Niokoe na unifanye ndugu yako ama dada yako, kwa sababu wewe mwenyewe umejitoa, uwezi kuona aibu mimi nikiwa ndugu yako. Na ikiwa hujaokoka asubuhi ya leo, nakwambia Yesu mwenyewe ako tayari hata saa hii kukuokoa na kukubadilisha ili wewe mwenyewe awe ni ndugu yako ama dada yako yule ambao ni wa kwanza, wewe mwenyewe umfuate. Na kitu cha pili, hiyo mstari wa Warumi 8 mstari 29 unasema, unaendelea kuonyesha wale watu wale ambao Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anataka wafananishwe kama yeye. Hao Mungu mwenyewe aliwajua kabla ya kuzaliwa, aliwajua. Angalia Warumi 8, ndio kitu cha kwanza alisema fanishe wafanane kama Kristo. Kitu cha pili, wale ambao anawaambia wafananishe kama Kristo aliwajua kabla ya kuzaliwa. Warumi 8:29. Maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo aliwachagua. Unajua watu wengi hufikiria Mungu anaangalia watu ambao wanarekebisha maisha yao, wanatafuta kufanya mambo ya Mungu, wanatii sheria za Mungu, wanaishi maisha. Watu wanafikiria hao Mungu anaangalia, alafu anaona wale ambao wanajitahidi kuishi maisha ambayo ni ya Ukristo wa kweli na Mungu anawaokoa. Hapana, wale Mungu anawaokoa aliwajua kabla wa kuumbwa katika ulimwengu, na pia kabla kuzaliwa aliwajua, akawachagua kabla kuzaliwa. Na hao, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mwenye haki, wale ambao aliwachagua siku moja watasikia neno likihubiriwa ama wasome Biblia mahali popote, na Mungu mwenyewe atawavuta awalete kwa Yesu waokolewe, ni wale ambao aliwajua tangu zamani. Ikiwa huko asubuhi ya leo na hujaokolewa, usiseme naweza kuwa mimi si miongoni mwa wale aliwajua. Hapana, amekuleta hata hapa asubuhi ya leo kuonyesha unaweza kuwa mmoja wa wale alichagua kwa sababu alikuleta asubuhi ya leo. Na wakati nasikia tena ikihubiriwa mahali popote na hujaokoka, kumbuka ni Mungu mwenyewe anakuletea ujumbe, kwa sababu kuna wale ambao aliwachagua kabla kuumbwa katika ulimwengu, na siku moja atatumia neno awalete kwa Kristo na waanze kuwa kama ndugu na dada wa Kristo, na wao wenyewe wajitoe kama vile tumesema hapa. Na pia anaendelea kusema hawa ndio wale ambao aliwajua siku kwa kichwa, alipapenda hawa wao anawaelekeza, anajua mahali anawaelekeza. Kwa kizungu nasema for those he foreknew he also predestined, aliwachagua mwenendo. Anajua wale ambao Mungu anawaokoa, anajua mahali anawapeleka, na kwa sababu Yesu ndiyo njia, ni lazima awaingize katika hiyo njia ya Kristo, waendelee na kuishi kama Kristo mpaka siku ambayo mwenyewe atawachukua. Kwa hivyo kitu cha kwanza kumbuka, ikiwa nataka kuwapa kitu, kusema huu mwaka, mwambie Mungu Baba akufanye uwe kama Kristo, kwa sababu hiyo ndio sababu Mungu anasema aliwaita watu wake wafanane kama Kristo. Na kitu cha pili, ndio Mungu anataka tuwe kama Yesu Kristo mwanaye. Kuna kazi ambao ni lazima tutekeleze. Ukienda ukiona vision, maono ya hospitali, tunataka kuwa tuwe hospitali kama namba moja, tupatiane huduma. Sisi kama Kristo, ikiwa Yesu ametuokoa na tumeapa tuwe kama Kristo, sasa huduma yetu ni nini?
Hiyo utapata Waefeso 2 mstari wa 18, sorry 10. Unajua ukisoma Waefeso 2 mstari wa 8, 9 na 10, watu wanajua hiyo mistari hasa 8 na 9 inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii si mapenzi yetu, matendo yetu, ni neema ya Bwana. Na mstari wa 10 nasema hiki nisome yote. Tunatafuta sasa ni huduma gani sasa tutafanya ili tumekuwa kama Kristo, tufanye nini? Tuhudumie watu kitu gani? Waefeso 2:8 na mpaka 10, lakini tuanzie 8. Kuna mistari Wakristo wanastahili kujua kwa kichwa. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala hii si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, mtu awaye yote asiye akaisifu. 10. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Anasema wale Mungu anawaokoa kwa neema, kwa mapenzi yake, hawatoi kitu, kwa imani. Hata hiyo imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hao anasema hapa wao ni kazi ya Mungu. Unajua hata wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, alimuunda na mikono yake, si kweli? Alimuunda, si kweli? Hapa ukizaliwa mara ya pili kwa wokovu, anakuunda, unakuwa kazi yake, workmanship. Ukitengeza kitu inakuwa ni workman, wewe umekiunda. Na anasema, angalia mstari wa 10, anaelezea vizuri. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema. Kazi yetu ni kutenda matendo mema. Asubuhi ya leo ikiwa nataka kuapa huu mwaka mpya, ndio omba Mungu akufananishe kama Kristo na utende matendo mema, kwa sababu umezaliwa upya ni kazi ya Mungu Baba, sio mwenyewe ulijikabidhi kwa Mungu, sio mwenyewe uliifanya. Asubuhi ya leo nataka ukumbuke, ndio tunaokolewa, si kufanya matendo. Hakuna kitu unaweza kufanya ili Mungu akuokoe, hakuna. Lakini ukiokolewa unaanza kufanya matendo mema, matendo mema kuonyesha imani yako ni ukweli, si bandia, si kweli? Na wale ambao wanasema wameokolewa na hatuoni matendo, makifanya matendo mema, au matendo mema tuangalia ni kitu gani? Ikiwa hauna matendo, imani yako iko na dosari. Na asubuhi ya leo, ikiwa Yesu amekuokoa wewe, ni kazi ya mikono ya Mungu, alikuumba ndani ya Kristo. Anaelezea katika Kristo ili upate kutenda matendo ambayo yeye mwenyewe alipanga, aliandaa. Unajua Mungu haokoi watu alafu anaanza kuangalia huyu mtu nitamtumia kwa njia gani. Watu wengi wanafikiria Mungu akituokoa hana mpangilio kwetu, anaangalia vile mimi naweza kuwa na uwezo fulani. Hapana, Mungu tayari ameshapanga kabla hujazaliwa. Utakuwa mchungaji, utakuwa ni mwaminifu kwa njia fulani. Na si lazima kuhubiri, hapana. Unakuwa mwaminifu hata kazini. Anaandaa ile kazi yeye mwenyewe alikuwa amepanga utekelezo. Hiyo mstari ni una mambo mengi anasema kweli. Angalia, nataka turudie kwa sababu kuna kazi na ni wewe mwenyewe unaweza kuitekeleza. Mungu mwenyewe huwezi kutekeleza mwingine. Unaokolewa ufanye kazi ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameshapanga. Hiyo ndio sababu alikujua, akakuita na akakuokoa. Mstari wa 10, kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumba katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Nataka ujiangalie asubuhi ya leo. Kuna kitu tunafanya katika kanisa, hata katika ulimwengu, hata nyumbani. Mungu anasema hapa, kila mmoja wetu ambaye ameokolewa kuna kazi, na Mungu mwenyewe atakuwezesha, atakupatia tamaa ya kutenda mema, kutenda kazi ya Bwana. Ikiwa hausikii msukumo ufanye kitu kwa wengine, ikiwa wewe mwenyewe ufikirie yale aswa kushuhudia Kristo, unaweza kuwa imani yako ina dosari. Kwa hiyo kumbuka, Mungu tuwe kama Kristo mwaka mpya, tufanye matendo mema kama Wakristo. Na kitu cha tatu kinaonekana mahali ambapo tulisoma hapo Luka mlango wa 2. Aswa tufanye kazi kama Kristo mwenyewe. Na kwa hiyo kitu cha tatu nataka kujifunza ni hiki. Ikiwa Yesu ametuokoa, tunaambia Mungu atufananishe na Kristo na tutende matendo mema. Tunaomba sasa Mungu mwenyewe atufanye tuwe kielelezo kwa wengine jinsi ya kutenda kazi ya Bwana. Kitu cha tatu, tuombe Mungu ama tuombe huu mwaka Mungu atuwezeshe tuwe kielelezo, mfano kwa wengine jinsi ya kufanya kazi ya Mungu, kuwa katika kazi ya Mungu kila wakati. Unakumbuka tulisoma wakati Yesu alikutwa. Unajua mama yake na baba yake walikuwa wanamtafuta, baadaye wakamtafuta, wakamtafuta. Sijui kama walimtafuta wapi. Inaweza kuwa alikuwa anafikiria anacheza na watoto kwa sababu alikuwa miaka 12, lakini hasha hasha. Hata Yesu mwenyewe akiwa wa miaka 12 alijua uhusiano wake na Mungu Baba, ijapokuwa alikuwa mtoto chini ya wazazi wake, alijua. Na ukafika wakati kujitambulisha yeye baba yake ni nani. Lakini kitu nasema kwanza ni hiki, Yesu alikuwa na kazi fulani. Hiyo ndio nasema pointi ya tatu, kazi yetu ni kuwa kama vile Yesu alikuwa anafanya. Alikuwa anafanya nini? Angalia pale Luka 2. Nataka hiyo mstari wa 46. Yesu alikuwa anafanya kazi gani ili sisi tuige? Ha? Hiyo ndio ni mission yetu. Alikuwa anafanya nini? Tuanzie 45. Walipomkosa walirudi Yerusalemu na kumtafuta. Baada ya siku tatu wakamkuta ndani ya hekalu akicheza na watoto? La hasha. Akiwa ameketi katikati ya walimu wa sheria akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na hata inasemekana hata 47 walishangaa wote waliomsikia, walistaajabisha kwa uwezo wake mkubwa wa kuelewa na majibu aliyowatoa. Kwa hivyo kazi nataka tuombe sisi kama wale ambao umetuokoa, na tunataka tufananishe kama Kristo na tufanye mema aswa. Tuwe kama Yesu, tukiwa tunaketi na watu, tutafute mahali popote watu wako wao, sisi tuwasikilize na kujibu maswali yao na hata kuwafunza. Hata ukiwa wewe ni mdogo kwa umri, hata ikiwa ni mdogo kwa imani. Inatuonyesha hapa kuna kazi, si kweli, kazi njema na kuonyesha wengine njia ya kuwa katika kazi ya Bwana. Si walimwambia Yesu, walimwambia wazazi wao amjui. In fact 49 wanasema hiki 49. Yesu akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamukujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Hiyo phrase inasema amjui mimi lazima niwe katika kazi ya Mungu wangu. Si alikuwa anafunza. Lakini kwanza nataka kusema hata Yesu kwa sababu alikuwa mtoto, hata wazazi wake walichangia Juu ya Yesu, maisha yake, hata kujua Mungu. Unajua Yesu alikuwa ni binadamu kama si, alikuwa mtoto mdogo kama vile tulikuwa, na akakuwa chini ya wazazi kweli. Na wazazi wa Yesu walimuonyesha mfano mzuri, kwa sababu hata hiyo Luka 2:41 ilikuwa ni desturi yao kuenda Yerusalemu kila mwaka. Tena walionyesha mtoto wa mfano mzuri. 41 Luka 2, kila mwaka Yosefu na Maria mama yake walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Wazazi wa Yesu wakachukua jukumu kuonyesha mfano mwema kwa watoto wao. Wale ambao ni wazazi na wale ambao watakuwa wazazi waamue hata saa hii ndio waombe wafananishe kama Yesu na kutekeleza mambo matendo mazuri, aswa kujua ni lazima wawe katika kazi ya Bwana, kufunza, kutatua, kujibu watu maswali na kuuliza maswali ili watafute kama watu wameelewa imani yao. Hapa wazazi walichangia. Wakati sisi tuko manyumbani mwetu kama wazazi, ni lazima tuwe na desturi huko nyumbani mwetu kila siku. Watoto wakifanya homework, wanamaliza homework, ni lazima tuwe na nafasi kukaa na watoto wetu, tufungue Biblia zetu, tusome na wao. I can speak. I'm okay. Wanasikia? Ama msikii? Weka bati nyingine, weka bati nyingine, weka bati msikii. Lakini mkumbuke, nasema msisahau, nasema kama vile Yesu alionyesha mfano mzuri na wazazi wake. Ikiwa uko wewe ni mzazi na utakuwa mzazi, ikiwa hujaolewa, panga kuanzia leo ufananishe kama Kristo, uwe unatenda matendo mema na unakuwa kama Yesu, unajua uhusiano wako na Mungu Baba, na watoto wako unataka wajue yale. Uwe na kila siku wakati wa kuomba na kujifunza mapenzi ya Biblia inasema funza watoto wako kwa njia ambazo unataka wanene kwa neno la Mungu, hawatasahau hata wakiwa wazima. Hiyo ni ahadi. Unajua ukiomba kitu kulingana na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni watoto wajue Mungu wa Baba, waokolewe, ili wafananishe kama Kristo, watende matendo mema, na wao ambao wanasaidia wengine katika imani yao kwa kujibu maswali na hata kufunza. Unajua hata imeandikwa wakati Yesu alikuwa miaka 13 akapelekwa na wazazi Yerusalemu. Kuna sababu, kwa sababu watoto walikuwa miaka 12, kwa sababu watoto wa Kiyahudi walianza kuwa washiriki katika ibada ya katika sinagogi. Ilikuwa wakati walikuwa miaka 13. Hiyo ndio sababu walipelekwa, Yesu alipelekwa akiwa miaka 12 ili sasa mwaka ujao akiwa miaka 13 awe anashiriki katika kuabudu katika hiyo utamaduni wa Waisraeli kuabudu Mungu. Hiyo ndio 42 inasema Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12 walipanda kwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilivyokuwa desturi. Walimpeleka kwa desturi, kupeleka watoto wakiwa miaka 12 ili watayarishe kuwa 13 waanze kushiriki katika ibada huko dini ya Waisraeli. Unajua hapa wale ambao mko na watoto, ni lazima ulete watoto wenu waonyeshe dalili ya kuja kanisani, na wakija kanisani mkae na wao, msiache wacheze, wasifikirie kanisani ni mahali ambapo wanaweza kufanya yale ambao Yesu mwenyewe alifunzwa. Hiyo ndio sababu alienda akiwa miaka 13. Kuna makanisa ambayo mtoto akiwa miaka 12, 3 hivi anauliza maswali ya Biblia hivi na pale, akijibu maswali anabatizwa, alafu anakuwa kanisa. Hapana, hapana. Ni lazima sisi lazima tufunze watoto hawamjui Yesu. Ni lazima tuwaambie ni dhambi. Na ukiokolewa sasa unaweza Kukaa na wao kanisani, lakini lazima tuwe tumewazoesha kuwa kanisani na wao. Hiyo ndio Yesu alizoeshwa na wazazi. Hiyo ndio sababu hata hiyo siku alienda na wazazi. Kwa hivyo kumbuka, ni lazima tuwe kama Yesu, na Mungu mwenyewe ukijipeana kufuata yale wewe mwenyewe anasema, atakupatia nafasi ya kushuhudia hata ikiwa ni mtoto mdogo. Nasema ikiwa Yesu amekuokoa, umri wako hata wa kiroho, unaweza kuwa ni mtoto mchanga kiroho, hiyo isiwe ni hoja, isikuzuie kushuhudia Kristo. Na ili imani yako ijulikane, ni lazima wewe mwenyewe upange ili Mungu mwenyewe akupatie nafasi ya kusema unampenda Yesu hata kwa wengine. Hapa katika Luka hapa, Yesu mwenyewe alibaki Yerusalemu makusudi. Hiyo nasema, ikiwa umeokolewa na Yesu na unataka kuishi kama Yesu, kufanya kama Yesu, kujua wewe unajua Mungu wako, kama vile alisema hujui ni lazima niwe katika baba yangu. Ikiwa nataka kujua watu wajue Mungu ni baba yako na unasaidia wengine kama vile Yesu alikuwa anazungumza na wazee kanisani, ni lazima uamue, upange ili uwe na hiyo nafasi. Hata angalia hapo alijipanga. 43. Baada ya sikukuu kumalizika, wakati Yusufu na Maria mama yake walipokuwa wakirudi nyumbani, Yesu alibaki huko Yerusalemu, lakini hawakumtambua. Ni lazima wewe mwenyewe ifika mahali ambapo wewe mwenyewe uombe Mungu akupatie nafasi imani yako ijulikane. Hata ikiwa wewe ni mtoto mchanga kwa imani, imani yako ni changa. Yesu alikuwa mchanga hapa, lakini Yesu alikuwa mtu, useme ni Mungu, hapana. Yesu alikuwa mtoto, alipeana, alijua Mungu wake, alimtafuta. Yesu hata anaokoa watoto. Na nasema hata mtoto akiwa ameokoka, imani yao ijulikane. Waombe Mungu awatie nafasi. Kama Yesu alibaki nyuma ya Yerusalemu ili wazazi wamtafute. Wakimtafuta awaambie, mimi sasa nilikuwa katika kazi ya Bwana baba yangu, ili wajue baba yake ni nani. Nasema ni lazima wakati ufike sisi ambao tumpenda Yesu, watu watambue sisi baba yetu ni nani. Hiyo ndio nasema. Na wale ambao unafanya kazi na Yesu amemuokoa, ni lazima huko kazini ujulikane. Sisemi upeane ushuhuda kila mahali watu, hapana. Kuna watu ambao wanapeana ushuhuda hata unakuwa ni chukizo, si kweli eh? Lakini nasema omba, panga kama Yesu alibaki huko Yerusalemu ili wazazi mtafute apate nafasi. Nasema kazini ukiomba Mungu akupatie nafasi na hekima na kujua ni wakati gani utaambia watu ambao unafanya kazi na wao, Yesu ameniokoa, mimi siwezi kufanya yale na yale. Ni lazima utafute nafasi na Mungu atakupatia. Hiyo ndio nasema, kwa sababu hata wazazi, hata kuna kitu ambacho hapa Mungu aliingilia kati. Walianza safari wazazi kutoka Yerusalemu bila kumtafuta Yesu. Walifikiria ako na watu, ako na wengine. Ni Mungu mwenyewe alipanga ili Yesu mwenyewe abaki, wazazi waende siku mzima wagundue hayuko, waende kamtafute. Wakati Mariamu alimwambia, mwanangu, kwa nini umetufanyia yale? Alikuwa anamkemea.
Ukiangalia vizuri ni kama alikuwa anamkemea. 48. Yosefu na Maria mama yake walipomwona walishangaa. Mama yake akamuuliza, mwanangu, mbona umetufanyia hivi? Tazama, mimi baba yako tumekuwa tukikutafuta kwa wasiwasi mkubwa kila mahali. Hata Yesu angewauliza, kwa nini mliniacha? Hapana, ni Mungu mwenyewe alipanga. Yeye ndiye anasema lazima uombe Mungu akupatie nafasi na hekima ya kujulisha watu wewe una uhusiano gani na Mungu Baba, hata Yesu mwenyewe, kwa sababu ndio Mwokozi. Kwa hivyo Mariamu alikuwa anamuuliza, kwa nini unatusumbua? Sasa Yesu akachukua nafasi ya kuonyesha, kujitambulisha yeye ni nani. Ni lazima kuwa siku moja kujitambulisha wewe ni nani, katika nyumbani ama kazini, mahali popote, kwa sababu hiyo ndio kazi njema tuliitiwa. Yesu mwenyewe tuwe kama yeye, alichukua nafasi akabaki huko Yerusalemu, atafutwa na wazazi ila waambie baba yake ni nani. Hiyo ndio nasema. Hata walikuwa wanataka kumsemea kitu ambacho, na ni kweli watoto lazima tuchunge watoto, kwa sababu alikuwa ni mtoto. Alisema nini? 49. Yesu akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba baba yangu? Kitu kushangaza. Hata imeandikwa, hata wale hawakuelewa alisema nini. Na Mariamu akaweka, akasema tu, akanyamaza, akajua Yesu, akanyamaza. Unajua Biblia wakati mwingine nasema baadaye wakakumbuka yale alisema. Hapa Mariamu unajua unaweza kuambia wazazi wako kitu ambacho kinakuhusu imani yako, waweza wakose kuelewa, lakini wataona vile wewe mwenyewe umejipeana kwa huo Mungu, watafikiria. Hiyo ndio sababu nasema usikose kuonyesha watu wazi wewe ni wa nani. Hiyo nasema. Lakini uwe na hekima, kwa sababu hutaki kufukuza watu, unataka watu wakupende ili waambie, lakini lazima uwaambie. Kuna mambo mengi hatuelewi maishani mwa watu, lakini tunajua wale ambao imani yao ya kweli tunajua. Na kitu cha mwisho, hata ikiwa sisi tunampenda Yesu na tunataka watu wajue sisi ni wakina nani, hata wazazi, hakuna ruhusa ya mmoja wetu kuwa na kutowaheshimu wazazi. Ni lazima tuwaheshimu wazazi, hata ikiwa tunajua Mungu wetu tunajua Mungu wetu, baba yetu ni Mungu Baba, si wazazi wangu walinizaa. Ndio wako na kiwango, lakini kwa kawaida Mungu ndio baba yangu. Lakini niko na wazazi kweli? Hakuna sababu ya watoto, hata watu wazima wale ambao wamekuwa kwa imani yao, kuwadharau, kutowapatia heshima wazazi kwa sababu waliwalea. Hiyo ndio mstari 21, 51, mstari 50 hawakuelewa. Lakini wao hawakuelewa maana lile aliyowaambia. Angalia vile Yesu alifanya. 51. Ndipo akashuka pamoja nao hadi Nazareti, naye alikuwa mtii kwao. Ameonyesha baba yake ni nani, kazi yake ni nini. Alafu anaenda wao kwa sababu alikuwa ni wa miaka 10 na makabi na miwili. Ni lazima akae mpaka awe kijana miaka 18 ili awe mtu mzima. Usi dharau. Ni lazima upatie heshima kila mmoja. Yesu akamwambia, hamwezi mjui mimi lazima niwe katika kazi ya Mungu wangu, baba wangu. Lakini wakaenda nyumbani na yeye wakatii. Na hapa Yesu akaendelea kuongezeka kwa hekima, akakuwa kwa kimo, hata akawa Anapendeza watu na hata Mungu. Ni lazima ikiwa tumependa Yesu tukue kimwili, kwa hekima, mambo ya kiroho. Hapa ni lazima tuseme huu mwaka mpya Mungu mwenyewe atusaidie, ndio tusiwapuuze watu, tusiguse watu na imani yetu, imani yetu tuwe na heshima kwa wao, lakini tujue ni lazima tukue. Unajua, ukiwa umeokolewa kuna mambo mengi hatufanyi vizuri kweli, kwa sababu watu ambao wako na tunataka kuambia watu imani yao, unaweza kuwa wanagusa watu. 52. Naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nataka uombe hata siku ya leo, kuanzia mwaka mpya, ikiwa una imani Yesu amekuokoa, uombe Mungu ukue katika imani kama vile unakuwa katika maisha yako. Na hata alikuwa kwa kupendeza watu na Mungu, si kweli eh? Ikiwa Yesu amekuokoa, ni lazima maisha yako kweli ionekane maisha ambayo yanapendeza watu. Mnaweza kukosana katika imani kwa sababu hiyo wote legeza, lakini tusio wale ambao hatuheshimu watu. Lazima tuheshimu watu. Kwa hivyo ukienda nyumbani siku ya leo, ukitaka kuomba kitu ambacho mwaka mpya, nilisema mambo mane, kumbuka. Kitu cha kwanza, lazima tuombe tufananishe kama Kristo. Yeye au ni ndugu wa kwanza na sisi ni ndugu na dada zake. Hiyo ni kwanza. Na tujue tuombe Mungu tuwe na matendo mema ambayo yanathibitisha wokovu wetu wa kweli, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kitu cha tatu, tuwe kama Yesu, tujue sisi baba yetu ni nani na kazi yetu ni nini. Kama vile yeye mwenyewe kazi yake ilikuwa ni kuwa katika nyumba ya baba yake kufunza, aliketi katikati ya watu ambao walikuwa ni wa elimu. Tukumbuke kitu cha mwisho, imani yetu isiwe ni chukizo kwa watu. Tuheshimu watu ili tuwafikie kwa neno. Tuwe kama Yesu kwa mafikira na hata kwa matendo yetu. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako ndilo linatuelekeza mapenzi yako ili tufanye. Ni lazima tuombe kutoka siku ya leo, kama vile tumeona wale ambao uliwajua kabla ya kuzaliwa wewe mwenyewe, unataka wafananishe na mwanao Kristo. Bwana matendo mema, haswa kujifunza neno na kufunza wengine na kuishi maisha ambayo kweli yanaonyesha Yesu ni Mwokozi, lakini maisha yao inaonyesha ustaarabu, maisha ambayo kweli yanakubalika na watu, lakini katika ukweli wa Biblia na kusema neno la Mungu, hiyo wanashikilia. Na hata akishikilia neno la Mungu, wanaheshimu watu na kusema hawezi kufanya kitu kingine ila kutii neno la Mungu, na yale mengine wasitii. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumalizia kwa kuimba wimbo.